Shukrani za kwanza ziende kwa Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi. Pia ni kushukuru wewe mtazamaji wetu ambaye huwa unachukua fursa ya kukaa na kuifuatilia Tanganyika TV kwa umakini mno. Leo tumepata nafasi ya kutembelea moja kati ya makata ambayo yanapatikana jijini Baraka na ni Kalinga Side. Kumeziwe Skal Amfasi Antene ya Orange. Kuna shirika pale na hii hapa ni ofisi ya shirika la AFESELT. Ni shirika ambalo linajihusisha sana na walemavu na wanawake ambao pia wana vipaji ila hawajielewi kama wanaweza kutumia vile vipaji vyao na vikawawezesha kufanikiwa katika maisha, ili wanaume wasio wanawageuza punda. Na ndio kwa maana sisi kama Tanganyika TV tumepata nafasi nzuri ya kumtembelea mkurugenzi mtendaji ambaye ni founder wa shirika hili. Mwaka wa 2017 ndo alitoa idea ya kuunda shirika, ndo alifungua milango hapa jijini Baraka, na pia ni shirika mojawapo linatoa mizigo nje ya nchi kuleta hapa. Sasa sisi kama Tanganyika TV tulitaka kuja kujua kiundani, je, hili shirika walemavu wana faida gani ndani ya lile shirika, na ile mizigo pia na wao wanajua namna gani inavyotoka na inavyoingia. Basi hapa tuko ofisini, tutapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi na atatufungua na kutueleza mengi mengi na mengi na zaidi. Kwa hiyo usikose kuifuata Tanganyika TV. Karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina naitwa Bin Elwa Esube Lwamba Masokson. Mimi ni kiongozi wa shirika hii kama manager. Na shirika hili kihistoria kidogo inaweza ikasemeka kwamba imeundwa kwa malengo ya kusaidia wanawake na walemavu. Hususan ilikuwa ikiwasaidia kuona wao ni kundi ambayo inazoea kutupiliwa sana ndani ya jamii. Na japo unajikuta kuna walemavu na kuna wanawake ambao wanaweza kutumika kuzidi hata wale ambao wanaojiita watu wazima na wale ambao wanaojiita wanaume. Sasa shirika hii tumesema tuwe nayo hapa jijini Baraka kwa kusaidia kuambia walemavu wengine wenye kuwa na vipaji vyao, wanawake wenye kuwa na vipaji, wenye kuwa na nguvu ya kutumika, wasijihofie, wachape kazi. Maana hakuna ambacho mwanaume wala mtu mzima anaweza akatumika yeye akose kutumika. Maana malengo ya mtu ni kichwa chake kwanza yeye mwenyewe.
Labda tukiongelea upande wa wanawake, ni wanawake wa aina gani? Wanawake ambao ni walemavu, aidha ni wanawake ambao waliachwa na waume zao, ama ni wanawake ambao ni watu wazima, sio walemavu ila akili zao ndo zimelala. Na kuhusu lingine ni walemavu, yani unafanya kazi na walemavu wenye kuwa na vipaji tofauti na wale ombaomba, ama ni walemavu wa aina yote?
Asante ndugu mtangazaji. Wanawake ambao tunaoongea ni wanawake wote bila kuchagua ni mlemavu au sio mlemavu. Na sababu ya kusema hao wanawake ni kusema kuna wale ambao wana vipaji, tunawaambia kwamba waendeleze vipaji vyao, na wale ambao hawana vile vipaji waje mara moja wafunzwe na wale ambao wana vipaji vyao, kusudi wote wajikute wanaendeleza kitu maendeleo hapa tarafani kwetu Fizi.
Mtu akiangalia jina la shirika linaitwa AFESELT, labda ni kwa mtu ambaye aelewi maana yake nini, kupitia wewe kiongozi anaweza akajua hii shirika AFESELT iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, maana yake hivi.
Okay, AFESELT ni kifungo inapenda kusema kwamba Arsenal de handicap en aide et femmes en course vers l'égalité au travail. Hapo hivyo unajikuta kwamba mna ile neno ulemavu ndani, yani mchanganyiko wa walemavu pamoja na wanawake kwa kukimbilia kuchapa kazi wote wakiwa kwa pamoja. Yani kama tumelifanya hilo, tulipenda kusema kwamba wanawake ambao wanaowasaulika ndani ya jamii pamoja na walemavu wote wakiungana wanaweza wakafanya kitu cha maendeleo bila kujiogopa.
Mizigo ikitoka China inafika Kongo, ni kwa niaba ya walemavu wote, aidha ni kitengo kingine ambacho kipo mwi shirika la walemavu ambacho kinafanya kazi ya kutoa mizigo nje kuleta hapa, ama mizigo ikifika hapa inakuwa ni kwa faida ya walemavu wote ambao wako hapa jijini Baraka na tarafa Fizi, tarafa la Fizi nzima.
Asante sana kwa hilo swala.
Na naweza nikasema kwamba shirika hili lina zile tunaita sekta. Kuna sekta ambao ipo ya entrepreneurship. Sasa hiyo sekta inasaidia kufunza watu kazi za mikono, ikiwemo kuwafunza namna gani wanaweza wakaanza maisha yao wakitegemea peke yao kwa zile nguvu ambao wako nazo. Kwa hiyo tunafunza watu namna gani kufanya biashara. Tunafunza watu namna gani wanaweza wakajiunga wawili watatu waanzishe biashara. Sasa hiyo hapo biashara ambavyo vinavyofanyika tunawasaidia, sio biashara vya hapa nchini tu, maana labda vya nchini havitawahi kuwaingizia pesa ambazo zinaweza zikakizi mahitaji yao. Kwa hiyo tunawafunza namna gani ya kutoa mizigo kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Dubai, kutoka hata nchi zingine tofauti na hizi za kando kando na DRC. Sasa tunakuwa tuna mipangilio zaidi huwa tunaifanya kwa kuita vijana wale ambao wanaotamani kujua wafunzwe kazi namna gani biashara vinafanyika, tunawafunza hiyo kazi. Na ndio maana tupo hapa hivi ambao mnavyoviona ni biashara baadhi yapo ambao vinatoka nje, na tunafunza watu namna gani wanaweza wakaanza. Sasa usingefunza mtu kitu na hajaona kile kitu. Na ndio maana mnaviona hivi vitu hapa ni kwa hiyo hiyo mafunzo, maana tutakuwa tunafunza na wanaona demonstration. Tunawaonesha hiki hapa kimetoka huko China, hiki hapa kimetoka India. Kuna vitu tofauti tofauti tuko navyo, na vyote ambavyo vinavyoonekana hapa kama biashara vinatoka nje ya nchi.
Na baada ya kupokea mzigo kutoka nje ya nchi, vikifika Baraka, mnavitembeza vipi na walemavu? Kwa sababu wanasema wengi wanazoea kawaida mlemavu ni kushinda na sahani barabarani, aombe aombe. Walemavu wengi hawana ile mind ya kuchapa kazi ya kufungua biashara yao. Aidha wanakosa wenda ni mwanzo wapate pesa ya mtaji ili biashara yao iende. Kwa hiyo watu kama wale, walemavu kama wale pia sijui kwenye shirika lenu ili mnaishi nao vipi? Je, mnaruhusu ile hali ya kuomba? Aidha kuna kuwa mind zingine ambazo mko mnawapa za kuwafungua ili mradi wapate angalau na wenyewe mwanzo wa maisha ili wajianzishe.
Asante, asante tena kwa swali kama hiyo, ni swali nzuri sana, na tunaweza tukasema kwamba sisi tunaita watu wote. Licha kwamba shirika inatumika na walemavu, lakini inahitaji vijana wote, wanawake kwa wavulana. Kwa hiyo wale ambao ni walemavu, tuna ile ofa ambayo tunafanya, akipata mteja anamleta, anachukua bidhaa kwenye vile bidhaa, naye ana kidogo yake ambayo itamsaidia yeye kujiendeleza. Anaweza akajumuisha amepata wateja wangapi, bidhaa vinatoka, naye anapata ile kidogo. Kwa hiyo tunawaita wasiwe katika yale maisha ya ombaomba, na tunaita hata kampuni zingine ambazo zinaotumikisha walemavu kama kitu cha kuwaonesha na wasiwe wanawafunza kazi. Tunatamani kwao wafunze walemavu kazi kusudi kesho nao wajitegemee, wasiwe siku zote wanagonga kwenye milango yao wakisaidiwa wao tu. Inaomba na mwenyewe unamsaidia kusudi naye kesho ajisaidie. Na wale ambao hawana nafasi ile ya kujisaidia wala wakiweka mawazo siku zote wasaidiwe, tunawaambia wao waendeleze vipaji ambao wako navyo. Maana hata kuna walemavu wengine ambao wanaendesha jamii zao, wanasomesha watoto wao, wanaongoza sijui makampuni eneo zingine. Kwa hiyo tunaomba wengine wawe na picha nzuri na akili nzuri na wafunze wengine. Hiyo ndo malengo zaidi sana ya kusema wale walemavu wakitushiriki wanasaidiwa mambo kama hayo, waone jinsi ya kuongeza akili mbele.
Na ulisema kwamba kuna baadhi ya mizigo inatoka China, inatoka Dubai, inatoka sijui ni aina gani ya mizigo, sijui ni mizigo aina gani. Kwa sababu nikiangalia hapa tulisema ni ofisi, ila nikiangalia mna vitu vingi vingi kama vile viatu, kamera, mambo mengi mengi tu. Nikiangalia kompyuta, sijui hizi kompyuta ni za kampuni pia, aidha nazo zipo katika ile ile hali ya biashara, ni vitu ambavyo viko vinatoka.
Asante. Hapa kuna kampuni kweli za kazi za kampuni, yani tuongelee, kuna kompyuta za kazi na kuna zile kompyuta ambazo zinaweza mtu akiwa anahitaji ananunua.
Kwa hiyo biashara ambayo tuko navyo hapo, kuna viatu tunaleta hapa, hii drone zinakuja, power bank, tunaleta hii ma tripods ambao wanaita tripod, tunaleta nguo training, tunaleta hata vitu vingine, yani kila sekta tuko ndani, mradi kila ambacho mteja anahitaji tuna kipasi order kutoka nje na vinakuja mara moja. Vinapokuja tunamuita ule muhusika ambaye alitamani kupata kitu fulani, nacho anakuja ukichukulia hapa bila kuingia kwenye gharama za kutoka tena aende analipa transport, kila kitu anakichukulia hapa kwenye kampuni yetu.
Sawa, labda hatukujua kwamba kampuni ilianza mwaka gani na sasa hivi na miaka mingapi.
Okay, asante. Kampuni kweli miaka iliyoanza ni toka mwaka 2020 ndo tupo hapa, lakini kampuni imeundwa tariki 25 mwezi wa 8 mwaka 2017. Lakini tumeanza rasmi kufungua kazi zetu hapa Center Baraka hiyo mwaka wa 2020. Na isitoshe kwamba kampuni yetu ina hata website, wenye kututafuta zaidi waelewe vitu gani tushagawahi kuvitumika kwenye umma, wanaweza wakafungua www.afselt.org, wataona kila kitu, wataona contact zetu, kila kitu, na hata wakipenda hata wasupport kampuni, tunaamini kwamba watapata contact zote kwenye website yetu.
Na tukipiga hesabu sasa hivi kampuni inaweza kuwa na idadi ya walemavu kama ngapi ambao nyewe mnawamiliki sasa hivi na mnafanya nao kazi, na kuna baadhi ya wamoja ambao huenda washaona washafaidi kupitia kampuni ya AFESELT?
Hapa mjini Baraka kampuni zetu za walemavu zipo nyingi na shirika ambazo zinatetea haki za walemavu zipo, na tunaweza tukasema sisi hatubagui licha huyu yuko kule na mimi ni kampuni fulani nikose msaidia.
Yaani kwa haraka haraka
Yani tunasema kwa haraka haraka walemavu wote, kampuni zetu au shirika zetu zinaotetea haki za walemavu hapa ziko takriban shirika 7 pamoja na hii yetu ya AFESELT imo ndani.
ziko ngapi, zinaweza fika ngapi kampuni na pamoja na hii ya AFESELT?
Kwa haraka haraka labda naweza nikataja kuna AGPAD, kuna ACDRH, kuna AFESELT, kuna ESAF ambao ni ile ya wabubu, kuna ile AIE, kuna ile tunaita EVA. Yani zipo nyingi, zipo nyingi, lakini sisi tunasema kwamba walemavu popote pale, sisi kampuni tupiganishe kwa kusema wale walemavu wajikute nao wanafanya kitu muhimu na wajiendeleze ndani ya jamii.
Sawa, labda kwa kumalizia, kunaweza kuwa shirika lingine ambalo linaweza likapenda kujiunga na nyie katika hali ya kusapoti walemavu ili wasiwe ombaomba, wasiwe watu wa kuhangaika, wategemee biashara yao binafsi. Wategemee kupitia AFESELT na wao waonekane watu.
Kwanza tunasema asante sana kwa swali kama hii, kusema kwamba kunaweza kukaonekana shirika zingine za kusema tuungane. Tunasema karibuni, karibuni sana na tunawahitaji sana. Maana hata na wao huwa wanaona sisi ni shirika tunatumika hapa, lakini tunaomba support nyingi za kuungana na wengine ambao wako nje. Tunaweza tukaungana ili kusudi hao walemavu na hao wanawake wanaoachwa siku zote tujikute nao kesho wamefaidi kitu kupitia shirika zetu. Kwa hiyo tunasema karibu, karibu sote na tuungane kwa hiyo mambo ya maendeleo mbele na kufanya mambo mengine ziada.
Labda dakika zimeenda, tumalize malize. Nitamalizia kitu kimoja. Kwa mfano mtu akikwambia nataka mzigo wangu leo nakuletea pesa, mzigo wake kama unatoka Dubai, kama utatoka China, popote pale ambapo wenyewe mnapata fursa ya kusafirisha mizigo ili uingie hapa DRC, inaweza ikafanya siku ngapi za miezi mingapi ili mzigo ufike?
Okay, mzigo unaweza ukafika. Tuna njia mbili ambayo tunasafirisha mzigo. Kuna njia ya ndege na njia ya maji. Kwa njia ya maji mzigo unafika baada ya tuongelee miezi miwili, na njia ya ndege inachukua muda wa mwezi mmoja. Hiyo ndo maximum. Inaweza ikawa hata wiki 3, inategemea na usafirishaji na jinsi njia imeonekana. Na hiyo tuna mazoea ya kuambia watu kwamba wanakuja kupesi order hapa, tunawapa hiyo mwezi mmoja, lakini vinaweza vikaja hata mbele ya mwezi, na tunamuita anakuja kuchukua mzigo.
Asante sana kwa muda wako, labda kwa wateja wako na kwa washiriki ambao wanakusapoti katika hali ya kuangalia namna gani mnaweza kutoa walemavu kwenye maisha ya umaskini na kuonesha kidogo mwangaza wa kujipata maisha. Kipi unaweza kuwa nacho cha kama vile dukuduku la kuambia ili kumaliza hii issue yetu ya siku ya leo?
Asante. Kwanza tunaambia wateja wetu na muelewe, labda mulikuwa vitu vingine muelewi. Tunaweza tukawaambia kwamba msihangaike tena kwenda mnalipa transport za huku na kule, njoo kwenye shirika yetu upasi oda kwa kila ambacho unakihitaji, tutakwambia kinanunua hivi, na wakati mzigo unakuja ugombolea hapa. Na sitoshindwa kuongelea na shirika la Videfi Esale pale Mwamsombo ya ndugu kiongozi Isambecho, maana yeye anatushiriki na kuelimisha wengine vijana kwa kusema waungane na sisi. Kwa hiyo tunaweza tukawasema njoo na pamoja mtajikuta kila kitu kinarahisika hapa kwenye shirika letu.
Tanganyika TV ni mwanzo na mwisho. Natumaini kwamba usio unachoka kufuata TV yetu, TV Mama, TV yenye kuwa na habari za kusisimua leo hadi siku yako wewe. Hilo unasema kwamba hapa kabisa ndio imefika. Kwa hiyo sisi tupo, endelea kusubscribe channel yetu kama hujawahi kujiunga na sisi, comment. Pia usichoke hata kutumia ujumbe mfupi wa maandishi platform zote zile duniani, andika Tanganyika TV. Mimi Rashid Lusambo Brino niko na Abu Designer. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.